Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, hebu kabla sijaongea chochote naomba uniruhusu nikuulize swali hili dogo tu. Hivi ulishawahi kukaa siku moja umetuliza akili yako alafu ukamwaza ex wako mmoja ambaye pengine kuna vitu alikuwa anakupa na kwingine umeshindwa kabisa kuvipata? Yaani umezunguka huku ukaenda huku, hivyo vitu umeshindwa kabisa kuvipata. Pengine alikuwa anakuhug vizuri ile akikukumbatia, pengine alikuwa anaongea vizuri, pengine alikuwa na sauti nzuri, pengine alikuwa hanuki mdomo, pengine alikuwa ile kwenye sita kwa sita kule, basi ni vurugu mechi kule, kuna vitu alikuwa anakupa pengine umeshindwa kabisa kuvipata. Hivi hiyo moment ulishawahi kabisa kuipitia, au wewe ukishaachana na mtu basi huwezi kabisa kumwaza? Kuna watu wanajifanyaga hivyo, lakini wakikaa wenyewe wanakumbuka kabisa, wanajua kuna vitu Abdalla alikuwa ananifanyia, au Athumani Machupa alikuwa ananifanyia, au Kaja Kafwile alikuwa ananifanyia ambavyo Middle Simba huwezi kabisa kunifanyia. So kuna vitu ukiwa mwenyewe unajua kabisa ule mshenzi alikuwa mbaya. Sema ukiwa na watu lazima tumkandie. Sasa ndo kitu ambacho kimemkuta Wema Isaac Sepetu. Amemkumbuka Diamond Platnumz kwa namna yake. Unajua kila mtu ana namna yake ya kumkumbuka mtu. Kozi hajawahi kabisa kumposti Diamond Platnumz. Amekuwa kila siku mtu ambaye anamwongelea Diamond Platnumz kwa mambo ambayo sio mazuri sana. Na kwenye ile birthday ya Aunty Ezekiel ilikuwa ni mwaka jana, pale The Lux, Diamond alikuwa hapa, alafu Wema Sepetu yuko hapa, alafu kamera ya Middle Simba mtaalamu wa mambo iko hapa. So nilikuwa nao bumper to bumper kuona watafanya kitu gani, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho walifanya. Walikuwa wanaangaliana alafu wanachuniana, wanaangaliana wanachuniana. Sasa Wema Sepetu ameshindwa kuvumilia na kuamua kuirepost moja kati ya post ambazo shabiki yake mmoja anayejulikana kwa jina la Wema Sepetu Updates alizipost kupitia Instagram page yake kule kwenye upande wa Insta story. Ilikuwa ni picha inayomuonyesha Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu wakiwa kitandani, alafu kuna maua maua fulani hivi wameedit yanapita. Sasa Wema Sepetu baada ya kuona hiyo picha akaanza kumkumbuka huyo mwamba, vile vitu ambavyo alikuwa anamfanyia, akaamua kuirepost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Narudia tena, akaamua kuirepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu haikutosha akaiwekea kangoma kasikomi. Bane, patamu hapo. So akaiwekea ngoma ya Sikomi. Wanasemaga mapenzi ni safari, unavyopita ndo jinsi unajongea. Ila mimi jamani, niendako ni mbali, sijui kama nitafika kwa sababu ninatembea. Niliposikiaga habari yakisifika nikakesha na ngojea, akabariki Jalali nami nikawika. Utangazaji na sauti nzuri nikajaliwa. Ile prrrr nikadandiaga Bongo Movie, akadandia kwa Wema Isaac Sepetu. Ebana, so Wema Sepetu ametumia ngoma hiyo ya Sikomi kutoka kwa Diamond Platnumz kumkumbuka Diamond Platnumz baada ya Wema Sepetu update shabiki yake huyo kumkumbusha hiyo moment kati yake yeye na Diamond Platnumz. Alishindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuirepost hiyo post kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hakuishia hapo, kuna picha nyingine pia inayomuonyesha Diamond Platnumz, zote aliziposti Martin Kadinda na ilikuwa mwaka 2014, ila huyu shabiki ana kumbukumbu nzuri sana, so ameziposti siku ya jana na Wema Sepetu ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuzireposti zote. Nyingine ameiwekea ngoma kama unavyoona pale juu, ameiwekea ngoma ya Shakira inaitwa Try Everything, alafu kuna maneno hapo yalikuwa yameandikwa kwamba forever in our souls, akamtag pale Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Martin Kadinda. Hayo maneno aliandika shabiki huyo anayejulikana kwa jina la Wema Sepetu Update. So Diamond Platnumz ametagiwa hapo, Wema Sepetu pia ametagiwa hapo, na Wema akaamua kuirepost na kuiwekea ngoma. Hizo ngoma jamani anayeweka ni Wema Sepetu kupitia Insta story yake. Hiyo ngoma ya Shakira Try Everything ameiweka Wema Isaac Sepetu. Hebu tuone miongoni mwa mistari inayopatikana kwenye ngoma ya Try Everything, isije ikawa anatukana au anamaanisha kwamba I don't care, I don't remember him na vitu kama hivyo. Kuna mstari mmoja unasema kwamba birds don't fly, they fall down and get up. Nobody learns without get it wrong. Pia kuna mstari mmoja ambao ni verse sasa ambao unasikika kwenye hiyo video clip ambayo ameposti Wema Isaac Sepetu, unasema kwamba no I won't live, I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. So hiyo ndo ngoma ambayo Wema Sepetu ameiweka baada ya hiyo picha ya kwake yeye pamoja na Diamond Platnumz kupostiwa katika ukurasa wake wa Instagram kwenye upande Wa Insta story. Ingoma ya Try Everything ya Shakira ukisikiliza kwa umakini inamaanisha kwamba hautakiwi kukata tamaa, ukianguka inuka, endelea, au ukifanya hivi amka, yani usiwe mtu wa kukatakata tamaa. So huenda pia Wema Sepetu bana hajakata tamaa, huenda still up to now bado analiwaza penzi la naniliu, au anamaanisha pengine baada ya kuachana naye hajakata tamaa ya mapenzi, still anaendelea kupambana kutafuta true love, lakini umri unasogea pia, ajitahidi atafute mpenzi wake mapema ambaye wataendana kwa kila kitu, alafu waunde bond ambayo itakuwa very strong, watengeneze wafunge ndoa, sio kila siku mpenzi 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 mpenzi, na umri unasogea. Una ushauri gani wowote ule wa kumpa Wema Isaac Sepetu? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au behind the mic, I mean Mike, as normal as usual, Mr. M himself Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.